Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Najua maisha yako ni magumu sana. Unategemewa, unatafuta kazi hupati, unaogopa kusugua kiti bila malipo, huku wazazi wanakulaumu. Maana sio wazazi wote wanaelewa maana ya haso. Tazama, ni kajumbe kafupi tu kilichoandikwa na Ali Jidex, na kwenye microphone wengi tuna kiu kubwa sana ya kufanikiwa, lakini tunasahau kuwa kuna changamoto nyingi sana hadi kuyafikia mafanikio. Kumbuka, dunia haipo tayari kumpa nafasi yule asiyekuwa serious kufanikiwa, hivyo inakujaribu kwa mitihani. Ukifuatilia historia za watu maarufu waliofanikiwa katika maisha, utaona kuwa walijaribu mara nyingi sana, lakini hawakukata tamaa. Na ndiyo maana Martin Luther King Jr. aliwahi kusema, "Only in the darkness you can see the stars." Ni kwenye giza pekee ndipo nyota huonekana. Hivyo changamoto ni giza ambalo linatanda katika maisha yako, lakini jitihada ndiyo nyota pekee ambazo zitaibuka katika kiza hicho. Naye Jack Ma aliwahi kuomba kazi siyo chini ya mara 30, lakini alikataliwa mpaka ilifikia hatua wanaomba kazi kwa jopo na wote hufanikiwa isipokuwa yeye peke yake. Alihisi ana nuksi sana, na ndiyo maana baada ya kupitia magumu mengi aliwahi kusema, "When you see everything is okay, there is no chance for you." Ukiona kila kitu kipo sawa tu, basi hakuna nafasi ya mafanikio kwa upande wako. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana katika upatikanaji wa ajira, hususan kwa vijana. Ni ukweli usiopingika, kupata kazi imekuwa ni ngumu mno. Hii imetokana na kuzidi kwa idadi kubwa ya wasomi, na zipo sababu nyingine pia, kama vile malengo ya vijana wengi kutengenezwa na presha za watu. Utamuona kijana amemaliza kidato cha 4 ama cha 6, hajui afanye nini, maana hana malengo. Basi hutokea kalungu yeye akamwambia, unajua nini, nenda kasomee kozi fulani, hapa ni lazima utatoka. Hapa ni kujitengenezea ugumu tu wa ajira. Cha muhimu hufanya kile ambacho nafsi inapenda, maana njia mojawapo ya kufanya kazi vizuri ni kuipenda kazi yako. Lakini hata katika kazi zetu za uandishi wa habari, huku ndo usiseme kabisa, maana mpaka ujitolee kwanza. Ndiyo, namaanisha utumikie kituo bila ya kulipwa hadi watakapojiridhisha kuwa wewe una uwezo fulani ambao wanauhitaji, hapo utaajiriwa. Na tena wala ajira sio chache, bali wengi tunafanana uwezo wa kile ambacho tumekisomea. Mpaka hapa hujastuka tu bado, hujagutuka tu kwa nini unajitolea kwenye kituo cha utoaji taarifa, na uwezo upo mzuri tu, lakini inachukua muda mkubwa sana kupata nafasi ya kuajiriwa. Kuna wengine hujitolea zaidi ya miaka 3 ndipo ajira inakuja. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nafasi walizokwenda kupambania zilikuwa zina watu bado. Licha ya uwezo wao wa kutangaza na kuandika, hawakuwa na chengine cha ziada. Sasa leo nikupatie mwarobaini wa kupata kazi kwa haraka kwa hisani ya Ali Jidex. Wewe mwandishi unajitolea kituo fulani cha habari, jiulize hivi, watu wanaotaka kazi wapo wangapi?
Na wana uwezo gani pia. Kuna wengine wanafikia mpaka miaka 4 bado hawajaajiriwa, na mwaka wa 5 akibahatika kupata ajira sasa anakuja mtaani, alafu anampelekea maneno anayesoma kuwa kupata ajira ni ngumu sana. Mpendwa, imekuwa ndiyo ada kwa kila ambaye ametutangulia kujalia ugumu wa kupata kazi, lakini siku zote zawadi ya mwenye kujitahidi ni kupata mafanikio ya haraka zaidi. Jitihada yako isiwe katika vile wafanyavyo wengine, bali buni mbinu mpya. Hebu fikiria, katika kituo ambacho umejitolea, wapo wengine 8, na wote hao wana uwezo wa kutangaza, kuandika na kuripoti matukio. Sasa muajiri anavutiwa na nani na kumwacha nani hapo? Dawa ni kuongeza ubunifu katika tasnia yako mpendwa. Ongeza jambo la ziada. Apart from presenting, reporting and writing news, you must generate the better way that can be attract. Vivyo hivyo wewe ni mwalimu, mwanadiplomasia au hata yeyote yule, nafasi ya ajira imekuwa ni ngumu sana kwako. Huu ni wakati wa kuendeleza bidii sasa, na bidii yako iwe katika ubunifu. Maana kama wewe sio starring katika movie ya maisha yako, basi utakuwa ni starring msaidizi tu kwenye movie za maisha ya watu wengine. Chunga sana hilo. Mwandishi anaitwa Ali Jidex na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.